Sikumuona hata mpendwa.
Nachukua nafasi niongee na yule mtazamaji wangu nikikushukuru kwa ajili ya kuchukua nafasi hii na kuchukua muda huu ili nikuongeleshe, ili tuzungumze kuhusu misingi ya mafanikio. Misingi ya mafanikio. Misingi ya mafanikio. Jinsi unahitajika kufanya ili ukaweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Vile unaweza kufanya ili ukaweze kufanikiwa kwenye ndoa yako. Vile unaweza fanya ili ukaweze kufanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara. Labda wewe ni mchungaji unanitazama. Vile unaweza kufanya ili ukaweze kufanikiwa kwenye huduma yako. Iwe wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, vile unaweza kufanya ili ukaweze kufanikiwa katika huduma hii unafanya, huduma ya Bwana. Ninaamini ya kwamba kuna watu ambao wako na huduma ndani yao, kuna watu ambao wako na nyota ndani yao, kuna watu ambao wako na maisha mazuri ndani yao, lakini kulingana na ile mizizi ambayo walilelewa, hiyo ikaharibu maisha yao. Ikawa huyo mtu hata akiingia kwenye ndoa fulani hawezi fanikiwa. Ikawa huyo mtu hata katika hiyo familia ametoka, hakuna mtu mmoja anayefanya kazi nzuri, hakuna mtu ambaye anayefanya kazi nzuri. Ndio leo hii naongea na mtu nimwambia kwamba misingi ya kufanikiwa kwenye maisha yako, misingi ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Na pia ningependa tu utumie nambari ya simu 0713 1848 44. Utume ujumbe mfupi uniambie, "Pastor, unanitazama nikiwa wapi?" Ningependa tu kukaribisha, full appreciated our visitors, wageni wetu ambao wako mahali panaitwa Zambia. Mungu awabariki sana kwa kusapoti huduma hii na kusimama na sisi. Hakika Mungu wa mbinguni akawawezesha, akiwa Mungu wa mbinguni akawatendee katika jina la Yesu Kristo. Wale wengine ambao wamekuwa tu wakisimama na hii huduma kupitia mchango wako, pesa yako uliyotoa, sadaka yako uliyotoa, ukasema ya kwamba nabii, nenda ukatembelee, nenda ukafanya nini, tumefanya huduma, wengi wamesaidika. Ningekushukuru sana na Mungu wa mbinguni akakutendee, akakubariki popote ambapo unatazama. Wengi wetu sana walilelewa katika misingi mibaya. Wengi wetu tu walipokuwa wana grow, the time they were developing, wakati ule walikuwa wana grow, walilelewa kwenye misingi mibaya. Labda ulilelewa kwenye misingi ya uchawi, kwenye misingi ya uganga, kwenye misingi, na labda hiyo misingi ndiyo imekuwa tu ikikutatua, hiyo misingi labda ndiyo imekuwa tu ikikutesa. Leo hii ninakuombea na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii nitakuombea na utafanikiwa in the mighty name of Jesus. Ningependa tu nione watu wawili, watu watatu wakishout amen, wakinitumia message, wakiniambia, "Pastor, I'm watching, Pastor, I'm watching, Pastor, I'm watching. Habari Pastor, naitwa Dhadhiri Zila. I'm watching you. God bless you." Kuna mwingine nitasoma ujumbe wake wa mwisho. Bwana asifiwe Pastor, thank you for tuning on. Mungu akubariki sana. Au nikubali nifike hapo. Nilikuwa naangalia kwamba ni watu wangapi wako kwa mitambo, ni watu wangapi wako kwa mitambo. Unajua unaweza ingia kwa mitambo ujipate uko peke yako. Labda unatazama kupitia YouTube, don't forget to subscribe please. Uko pale Facebook, don't forget to like and subscribe. Uko mahali ambapo kwa WhatsApp, don't forget to share. Invite watu wawili, invite watu watatu, waambie kwamba karibu kwenye mitambo yetu, karibu kwenye mitambo yetu. Nakupa muda wa dakika 1 ualike watu wawili, watu watatu. Naona watu wanaendelea kuingia kwa kipindi, lakini hatuna muda. Tulikuwa tumepewa dakika 5 na tayari dakika 4 zimeisha. Niko na dakika 1 tu nimalizie. Uko pale unasema ya kwamba unahitaji kusimama na kipindi yetu, unahitaji kusupport kipindi yetu. Tumia nambari ambazo ziko kwa screen na utaweza kubarikiwa pamoja na sisi. 0713 1848 44, M-Pesa till number 8362062, M-Pesa number 0713 1848 44 ndio nambari zetu, na ukuje tuzungumze jinsi ni kuambia kwamba vile unaweza fanya ili ukaweze kufanya ili misingi ya kufanikiwa vile inaanza.
Nimeanza na kusema ya kwamba kuna watu ambao wanateseka sana, lakini wao ndani yao kuna huduma, kuna mambo ambayo Bwana ameweka ndani yao, lakini misingi yako imeweza kuwa imefungwa, inaweza kuwa imekamatwa. Unahitaji, unatazama tu ukiwa Saudia, unatazama tu ukiwa Canada, unatazama tu ukiwa Zambia, ukiwa Zimbabwe, ukiwa Nigeria, ukiwa Australia, wherever you are, sitaki kujua uko wapi, lakini distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Nitumie message pale WhatsApp, na ukinitumia message pale WhatsApp tutaongea na nitakusaidia na utaweza kushukuru sana. Kuna mtu ambaye alinitumia message akaniambia, "Pastor, mimi na nilitoka Kenya nikaenda Amerika nikaenda kuishi huko, lakini bado shida zinanitazama, shida zinanifuata, mateso inanifuata." Lakini akakuja na tukaombe pamoja na akaweza kuona muujiza wake na akatendewa. Na sasa wacha nikwambie, ukiwa na roho ya uteso, ukiwa na roho ya kukutesa, hata utoke Kenya uende nchi ya mbali, hata uende wapi, bado hiyo roho itakutesa. Lakini ukiwa na roho nzuri, roho ya kufanikiwa, roho ya Bwana ikiwa ndani yako, hata wakupea transfer mahali unafanya kazi, wakupeleke huko Isiolo, bado tu roho ya kukubalika itakuwa pamoja nawe in the name of Jesus. Ningependa tu sitaweza kusoma maujumbe, lakini ningependa tu ualike watu wawili. Kesho tutakuwa tunaendelea na kesho tutaingia deep. Leo ilikuwa introduction, kesho nitaingia deep nieleze jinsi ya mipango misingi yako na vile utaweza kuifanya, na utabarikiwa pamoja na sisi. Nambari ya kutuma message, SMS, it is on your screen. Share, invite three people. Shalom, shalom, shalom. Ninawapenda sana.